Kwa juma moja sasa, foleni ndefu za mamia ya Wakenya wanaojitokeza kusajiliwa na kampuni ya fedha za kidijitali Worldcoin zimekuwa zikishuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini. Kwa kupigwa picha ya jicho na kupata utambuzi maalum wa mboni, wanaosajiliwa wamekuwa wakipokea sarafu za kidijitali za Worldcoin zenye thamani ya takriban shilingi 8,000.
Nimetoka from huko Thika, nimeomba fare, mtu anisaidie fare nikuje at least hata nipate hiyo 6000 ama hata ni 4000 inisaidie.
Vijana hatuna job. Sasa si tunakamkuskaniwa hii macho ili tupate hizo do tujiboost. Hatuna any.
Mamia ya waliojitokeza leo na kugundua kuwa serikali imesitisha shughuli zote za kampuni hiyo walionekana kughadhabika. Katika taarifa yake, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema, nikinukuu, taasisi husika za usalama kifedha na ulinzi wa data zimeanza uchunguzi kuhakikisha uhakiki na uhalali wa shughuli hizo, usalama na ulinzi wa data zinazokusanywa na jinsi wanaozikusanya wanavyopanga kutumia data hizo, mwisho wa nukuu.
Niliamuka saa 11 nikiwa na matumaini ya kwamba nitakuja kufanikiwa, lakini baada ya kufika hapa nimekuta ya kwamba tumeambiwa ya kwamba watu wale walikuwa wanapeana pesa wamepata kufunga kazi.
Waziri wa Habari na Teknolojia Eliud Owalo amekiri kwamba serikali ina ufahamu wa shughuli za kampuni ya Worldcoin tangu mwezi Aprili na kuwa shughuli zao hazikiuki sheria za humu nchini. Hata hivyo, taarifa ya Kindiki inasema kuwa shughuli zote za Worldcoin zitasimamishwa hadi taasisi za umma husika zithibitishe matumizi ya data inayokusanywa hayahatarishi umma kivyovyote. Mamlaka ya mawasiliano ya Kenya na ofisi ya kamishna wa ulinzi wa data pia wameeleza wasiwasi wao kuhusu kutokuwepo kwa uwazi kuhusu usalama na uhifadhi wa data nyeti iliyokusanywa, matumizi ya pesa kupata idhini ya watumiaji, habari hafifu kuhusu ulinzi na viwango vya usalama wa mtandao na data kubwa ya raia kuwa mkononi mwa kampuni za kibinafsi.
Kitu ile iko, sisi tunahitaji pesa, na hata kama kutaambiwa tufanye nini tutafanya, na hata kama ni habari ya macho, bado mimi nabaki na macho yangu na nitaendelea na shughuli yangu. Kwa hivyo chenye mimi ninataka ni hizo coins nipate kuuza.
Kwanza kwa vile hii Mkenya vile amefinyiliwa, mimi nikiwa mmoja yao, naweza hata uza figo, hata kama roho inauzwa unaweza hata uza vile ya shida.
David Kagina, K24 TV.